Nini mfalme? Kuna kitu gani kimekuchukua mfalme? Mfalme.
Mfalme, sisi tumekuja hapa tuna maneno nawe kidogo.
Mnaweza kuongea, ongeeni tu.
Ewa. Unajua katika hii ardhi ya Nemele sasa hivi kuna uchimvi. Ukame umekuwa mwingi. Wanyama wanakufa. Kumetokea magonjwa sasa hivi. Sisi tulikuwa tukitafuna minazi au tukitafuna mizizi tunapona. Sasa hivi ukitafuna mzizi unakufa. Tukaona hapana. Kama wazee, mzee Mwarabu hapa, mzee Mbelete, tukaondoka tukaenda kwa mtabiri kumuuliza haya matatizo yanatokana na nini. Mtabiri sasa ndo kutueleza kwamba matatizo haya yote yanatoka, anayoyafahamu vizuri ni mfalme wenu. Kwa mtabiri. Na nia na mazumuni ya mimi na bwana Mwarabu kwenda kwa mtabiri ni kutaka kuangalia ni nini kinachomsumbua mfalme katika himaya yake. Mara leo mtu kafa, mara leo nini, mwisho hata sisi washauri wako wazee wako tutaondoka.
Jamani, kwa upande wangu mimi sina chochote cha kusema, na kama ningekuwa nalo mimi ningelisema mbele yenu. Nyinyi si ndo washauri wangu bwana, kwa nini siseme? Lakini sina.
Bwana Mwarabu, unamsikia mfalme?
Mfalme namsikia sana. Lakini kumbuka mfalme, wana Nemele wote wanakutegemea wewe. Kama una jambo lolote ambalo umelificha, tunaomba ulizungumze ili wana Nemele wanusurike na matatizo haya.
Sawa, nimewasikia jamani. Mimi ninalo. Lakini sasa sio niseme mbele yenu peke yenu. Hapana. Itabidi mtume mpiga mbiu apige mbiu, wana ardhi wote wa Nemele tukutane, alafu mimi nitasema mbele yao.
Ewa.
Ewa.
Huo ndo ufalme. Mfalme yote anatakiwa awe shujaa. Ne.
Nemele.
Ne.
Nemele.
Najua kila mwana ardhi ya Nemele anataka kusikia mfalme Msisi wa Msisiri anaongea nini. Sasa mimi nasema kutokana na lile la moyoni mwangu. Jamani, wana ardhi hii ya Nemele, mimi ndo ninasababisha haya yote yanayotokea hapa Nemele. Nasababisha mpaka mvua zisinyeshe hapa Nemele. Nasababisha mauaji yanayotokea hapa Nemele. Nimesababisha mpaka mfalme wetu Makuana kumuua. Na nimesababisha haya kwa sababu ya tamaa ya hiki kiti. Mimi na marehemu mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mimi kidogo nina mawazo.
Wazo la nini tena?
Kuhusu hiki kiti cha mfalme, mimi mke wangu nakitaka.
Lakini sikakalia mjomba wako Makuana.
Hatuwezi tukatumia mbinu yote ya kufanya mapinduzi mimi nikalie kiti.
Ina maana unataka kumpindua mjomba wako, sio?
Penye riziki hapakosi fitina.
Kwa hiyo unataka kuniambia unataka kumfanyia fitina mjomba wako?
Ndio maana yake hiyo. Hivi ni raha gani mke wangu wewe ukawa malikia, mimi nikawa mfalme hapa NEMELE? Unaonaje raha yake?
Ni raha lakini
Lakini nini? Hakuna cha kuangalia mke wangu. Unapoamua kuliuma jongoo kwa meno unaliuma. Mimi nachotaka nikalie kiti, nipe mawazo. Tunafanyaje? Basi mengine yote niachie mimi.
Unampata yule, kuna mganga hapo anaitwa Mganga Ndele. Mganga Ndele,
Kama nalisikia hilo jina.
Basi yule ukienda kila kitu kitakuwa sawa. Yaani yule kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kinaenda sawa.
Ina maana kama ninakwenda na namkuta akatufanyia mambo yetu yatakuwa sawa?
Sawa kabisa na uhakika. Yaani ondoa off. Yaani na uhakika kabisa kila kitu kitaenda sawa.
Sawa sawa. Sasa mimi niache niende.